Amevunja rekodi yake mwenyewe. Mama Salama amevunja rekodi yake mwenyewe. Natumai atakumbuka kwamba tulikwenda Micheweni kama mwaka mmoja au miaka 2, tulipanda miche ya mikoko 55,000 kwa dakika 55, tukapotea, bado ilikuwa kama ni zoezi la mwisho na gando. Tumeshapata mahali mwingi sana kwa kweli. Leo tumepanda miche ya mikoko 145,300. Mama, hongera sana. Nimzungumzie kwanza kwa mama Salama katika mkoa huu wa Kaskazini ni mmoja katika wakereketwa wakubwa wa shughuli za maendeleo, ni mkereketa mkubwa wa mambo ya mazingira. Lakini jambo jingine kubwa ambalo nipende kukushukuru Mama Salama ni kwamba umeridhia zoezi hili la upandaji wa miti ya mikoko katika eneo letu la mradi la Chwale. Tuna mradi wa Zanzibar Adapt ambao sisi tunatekeleza na una maeneo matatu tu ya kufanya kazi. Eneo la kwanza ni masuala ya women empowerment and gender equality. Eneo la pili ni masuala ya agroforest, yani kilimo misitu, na eneo la tatu ni mangrove restoration. Kwa hiyo kupanda miti ya mikoko katika eneo la mradi kwetu sisi imetupa faraja kubwa sana. Mama yangu Salama, ni kwamba kama ulivyojionea mwenyewe athari ya mazingira haiko pale tu. Ile makuta ambayo yanonyanyuliwa kwa ajili wale wanafanya shughuli za chumvi inaathiri mpaka maeneo mengine. Ukienda kijijini Kiuyu, kila mwezi 13, 14, 15 maji mpaka ndani ya nyumba. Na ningependa zaidi labda nikuongezee siku ni kualika uende ukaione hiyo hali. Bado athari inatokezea na wakulima wa mwani lazima wapate vijiti vya nani hii hivi vyaitwaje hivi vya mikandaa. Bado kuna watu wakina mama kwa ajili ya shughuli za kuni za upishi, au sio? Wapate mkanda mekundu kwa sababu ule ukiwa mbichi, ukiwa mkavu unawaka na unameremeta. Community Forest Pemba pamoja na Community Forest International kupitia wafadhili wetu Global Affairs Canada, yani serikali ya Canada, tumekuwa tunachukua juhudi mahususi ikiwemo hili la kwanza la upandaji wa miti ya mikoko katika maeneo hayo manne pamoja na maeneo mengine ambayo yalikuwa si ya mradi.